Huduma ya madhabahu ya Inuka Uangaze chini ya mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa imekuwa ikifungua watu mbalimbali kutoka katika vifungo vya nguvu za giza. Hawa ni baadhi tu ya watu waliofika katika madhabahu ya Inuka Uangaze na kupokea uponyaji wa papo kwa papo baada ya kuombewa na mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa Bulldozer. Walemavu kupata kutembea tena, vipofu kuona, biashara kuinuka tena. Hebu tukatizame matendo makuu ya Mungu yaliyowatokea watu hawa.
Mtume, muujiza umetendeka hapa.
Nini kimetokea?
Mkono wako wa kulia. Huyu baba ametokea Arusha.
Ndio.
Kwa miezi 8 alikuwa hawezi kukunja goti lake la kulia na alikuwa anapata maumivu makali sana hadi hawezi kulala usiku.
Nini kimetokea?
Baada ya kufika tu mahali hapa umemaliza maombi, mguu umepona, anatembea vizuri na maumivu hakuna tena.
Kunja tuone. Ulikuwa uwezi?
Siwezi kukunja.
Ulikuwa unatembeaje?
Nilikuwa siwezi kukunja.
Ulikuwa unatembeaje?
Hivi.
Umekuja hivyo?
Ndio.
Njoo hapa, njoo hapa. Baba, umetoka Arusha.
Nimetokea Arusha.
Ulikuwa unatembeaje tuonyeshe? Umekuja hivyo? Umekuja mwenyewe?
Nimekuja jana. Nikashukia kwa ndugu yangu.
Ndio umekuja naye?
Nimekuja naye hapa.
Kwa ulikuwa unatembea hivyo?
Ndio.
Sasa nini kimetokea?
Baada ya maombi.
Yuko wapi uliyekuja naye?
Kule nyuma.
Mwambie njoo.
Ndugu yangu Martin njoo.
Kimbia Martin. Kimbia haraka. Baba, wewe ndio umekuja na huyu? Ni ndugu yako?
Mdogo wangu.
Ni mdogo wako? Alikuwa anatembeaje goti lake? Anajivuta hivi.
Kama mguu mmoja ulikuwa
Ulikuwa ukunji, ulikuwa unashuka wenyewe.
Ndio.
Haya, sasa inua juu. Haya, tembea, njoo. Hallelujah. Usiteseke tena, umefunguliwa. Amen. Nini imetokea pale?
Apostle, muujiza hapa. Kaka hapa amekuja leo akiwa hawezi kutembea.
Huyo nani amemleta?
Ni dada yake hapa amekuja naye.
Wewe ni nani yake?
Dada yake.
Ndio umemleta? Alikuwa hawezi kufanya nini?
Hawezi kutembea wala kusimama muda mrefu.
Umemletaje leo kama alikuwa hawezi kutembea?
Nimemkamata kwa pani, tunapumzika, wakulu wametuona na wengine wakule nyuma wametuona.
Nini kimetokea sasa?
Mama anasema baada tu ya maombi anashangaa kijana anatembea bila kushikiliwa.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa mama. Mama, wewe ndio umekuja naye? Ha? Ulikuwa unamshikaje?
Kwa pani.
Tuonyeshe ulivyokuwa umemshika. Bila hivyo alikuwa anaanguka.
Ana balance hata kusimama.
Hata kusimama.
Hawezi kusimama kidogo lazima ashikilie, anasema mwili unakosa nguvu.
Sasa kijana umefunguliwa. Miguu yako imeponywa. Mighty name of Jesus. Amen. Simamisha. Haya. Tembea. Tembea. Njoo. Hallelujah. Amen. Nenda kamkalisha pale. Kaa pale. Nini kimetokea?
Tume muujiza mwingine huu hapa.
Nini kimetokea hapo?
Mama kutoka Mbeya alikuwa hawezi kutembea bila kushikiliwa.
Ndio.
Na leo amekuja akiwa ameshikiliwa na hawa wawili.
Kutoka Mbeya.
Kutoka Mbeya mtume.
Nini kimetokea?
Mara baada ya maombi mama anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi. Njoo mama. Njoo. Tembea mwenyewe. Tembea mwenyewe. Nani mtenda miujiza? Nani mtenda miujiza? Nani amekuleta? Nani amemleta huyu mama?
Nimetoka Mbeya.
Umetoka Mbeya. Nani amemleta huyu mama?
Nimetoka Mbeya.
Watoto wako wako wapi?
Nimetoka Mbeya, nasumbuliwa na kifua.
Kifua.
Kwa kinanichoma sana kifua.
Ulikuwa unatembeaje tuonyeshe? Naomba waliomleta huyu mama, waliomleta watoto wake, aliyetoa ushuhuda pale, mama kutoka Mbeya, waliomleta wakimbia hapa mara moja. Ulikuwa wapi? Mama alikuwa anatembeaje? Kifua ilikuwa inamsumbuaje?
Kilikuwa na toka Mbeya, alilazwa pale Mbeya mjini ndani ya wiki mbili.
Nataka mtuonyeshe mlivyomleta. Mshikeni. Ndio mmemleta hivyo?
Yeah.
Bila hivyo
alikuwa hawezi kutembea wala kula.
Wala kula.
Wala kula, alikuwa hali chochote.
Mwanamke umeponywa katika jina la Yesu. Amen. Tembea. Tembea.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Kaka huyu mwili wake ulikuwa umedhoofu kabisa, na kilichokuwa kinamsumbua walikuwa hawakijui. Ndugu yake huyu hapa amekuja akiwa amembeba na kumshikilia.
Amemleta.
Ndio. Lakini mara tu baada ya maombi brother amepata nguvu kama tunavyomuona.
Pigia Yesu makofi. Njoo na huyo ndugu yako. Njoo. Haleluya, anakimbia. Nani mtenda miujiza? Ndugu yako uliyekuja naye ulimshikaje? Mshike. Ulipomshika, ulikuwa umemshika hivyo tangu lini? Tangu alikuwa hawezi kutembea
Alikuwa hawezi kutembea na kuwema.
mpaka umshikilie Na kuwema na kutembea. Tembea sasa. Njoo hapa. Yesu amekuponya in Jesus mighty name. Nenda kakae pale.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mtume, mama hapa na mwanae wametoka Kibaha.
Wewe mama na mwanae.
Ndiyo mtume. Mama hapa alikuwa na magongo haya mawili mtume.
Aha.
Miaka 10 alikuwa hawezi kutembea bila haya magongo.
Huyo mama.
Ndiyo mtume.
Aha.
Mara tu baada ya maombi amenyanyua magongo na anatembea kama hivi.
Pigieni Yesu makofi. Njoo mama. Nani mtenda miujiza? Inua mikono juu, piga makofi ya nguvu. Miaka miwili. Miaka 10 unaumwa. Miaka 10 unaumwa, miaka miwili utembei kabisa. Tuonyeshe ulivyokuja na magongo. Tuonyeshe ulivyokuwa unatembea na magongo. Tuonyeshe. Umekuja hivyo. Umekuja hivyo. Yesu amekuponya mwanamke.